كما يحب ربنا ويرضى، وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهدى، وبعد. كتاب الجنائز. Tumerudi tena kwenye darasa yetu ya hadithi katika kitabu BUlughul-Maraam min Adillati al-Ahkam, kwenye kitabu al-Janaiz, baada ya kuwa tumehama kidogo kwenye kitabu Ahkamu al-Janaiz wa Bid'uha cha Sheikh al-Alim al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo tumerudi tena katika matni ya kitabu BUlughul-Maraam min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت، أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. رواه الترمذي والنسائي وصححه ابن حبان، وصححه ابن حبان. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu قال, amesema Abu Huraira, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha. Akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukikumbuka chenye kukata ladha, ladha ya maisha. Almaut, ambayo ni mauti. Hadhimi ladhati ni almauti, chenye kukata ladha ya maisha yani, nayo ni mauti. Inasoma hadhimi ladhat bidhali almu'jama, bimaana qati'u au qati'i ladhat, lakini pia inasoma bidali almuhmala hadimi ladhat, chenye kuvunja ladha. Akthiru dhikra hadimi ladhat, kithirisheni kukikumbuka chenye kuvunja ladha. Almaut, nayo ni mauti. Kwa hiyo hadimi ladhati kinakuwa ni chenye kuondosha ile ladha ya maisha, na zote ni maana mbili sahihi na zinakurubiana, chenye kukata ladha na chenye kuondosha ladha. Na katika neno almaut inajuzu ndani yake njia tatu kwa watu wa nahwu. Njia ya kwanza ni kwa badal, na njia ya pili ni khabari ya mubtada mahdhuf, sio taqdiruhu huwa, na njia ya tatu ni an-nasbi ala al-maf'uliyya bitaqdiri a'ni al-mauta. Kwa akthiru dhikra hadhimi ladhat al-maut, Kwa rafi, ay huwa almaut. Akthiru dhikra hadhimi alladhati almauta, ani almauta, wa akthiru dhikra hadhimi alladhati almauti, تكون ni atfu bayan, atfu bayan, sababu almaut ni almuhalla bil alif wal lam, na hadhimi alladhat, hadhim ni maatufu, ni mudhafu kwenye ambayo ni almuhalla bil alif wal lam, kwa hiyo imewekwa katika manzila hiyo. Jayid, turudi katika darsa na fiqhi yake. Kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha ya maisha, nayo ni mauti, au chenye kuondosha ladha ya mauti, ladha ya maisha ambayo ni mauti, kwa sababu mauti yanaondosha ladha ya uhai ya dunia. Mwanadamu anakatishwa na ladhati dunia na maisha ya dunia kwa kuingiliwa katikati na mauti. Kama alikuwa anatamatta na afya njema na maisha na jamaa na ndugu, anafurahi, anakwenda, anarudi, anafurahikia maisha yake, mara mauti inaingia katikati, fa idha huwa zahiq, mara yule ghafla hayuko, mauti yashaingia katikati, anatafuta sababu, kwani ilikuwaje, alikuwa akiumwa, ilikuwa hivi. Basi sababu zitakuwepo, zitakosekana, lakini tayari mauti yashakata ile ladha ya maisha. Watu watahuzunika na kusononeka siku mbili tatu, miezi kadha, basi watasalimu amri kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhia inakuwa nayo imekwisha na malafu tayari ishafungwa, imewekwa mahala pake, faili limeshafungwa, limewekwa mahala pake. Hadhimu ladhat, na wanadamu wakapewa kusahau. Maana ingekuwa kila siku wakumbuka misiba ile wapata, basi ingekuwa maisha yote ni huzuni. Lakini akajalia Allah tabaraka wa taala kusahau, watu wakawasahau wale jamaa zao na ndugu zao kwa namna fulani, wakaona kawaida, wakajiliwaza, khalas, yashapita, haya ndio maisha. Lakini kwa hakika hasa ladhatu dunya zinakatika kwa kuingiliwa na mauti, bali kukumbuka mauti, dhikrul maut, kuyakumbuka mauti ni mauidha makubwa kwa mwanadamu na ni katika vyenye kukata ladha. Na ndio baadhi ya maeneo ukikumbusha mauti, hapa si mahala pake, utatibua kila kitu, kwa sababu utaharibu starehe za watu. Ukaanza kutaja habari za mauti, habari za kabri, namna roho inavyotolewa. Subiri, haya mambo yana wakati wake, hapa sio mahala pake. Ina maana starehe nayo inakatika. Kwa hiyo mauti, kuyakumbuka mauti ni a'dhamu wa'idhin lilinsani, ni mwonyaji mkubwa sana kwa mwanadamu. Wa akbaru mudhakkirin lahu an tuli al-amal, na ndiye mkumbushaji mkubwa zaidi kutokana na ile tamaa. Mtu pengine anakawa na tamaa ndefu, mipango mirefu ya baadaye, mustakbal, tafanya hivi, tafanya hivi, mambo yatakwenda hivi, pesa zitaingia hivi. Unajua ukipanga hili, anapanga mambo. Sasa akikumbuka mauti, zile tamaa zinapungua. Naona napanga mambo lakini naweza nisifike huko, kwa nini sijiandae na akhira yangu? Tamaa zile zinapungua. Walightirari bilhayat warukuni ilaiha, kadhalika kukumbuka mauti ni mwonyaji mkubwa sana wa kumfanya mtu apunguze tamaa na pia vile vile apunguze kughurika na maisha ya dunia na kutegemea na kubweteka katika maisha ya dunia. Ndio maana ikaambiwa akthiru dhikra hadhimi ladhat. Hadithi hii ni sahihi kwa turuki zake, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha katika Sahihu Aljami, sio katika Aljamiu Sahih, kwa sababu Sheikh Al-Albani hana Aljamiu Sahih, Sahihu Aljami. Kwa hadithi hii ni sahihi na inatakiwa tuiweke mbele ya macho yetu. Kwa hiyo mwanadamu hatakiwi kughafilika na kuyakumbuka mauti, kwa sababu kuyakumbuka mauti kuna kuhimiza wewe katika kufanya taa na kushammir. Maana wakumbuka iko siku nitalazwa kwenye kaburi. Watu wanapokea maiti, aingizwa kwenye mwanandani alazwe, ndio mimi sasa wakati huo. Madha qaddamtu, nimetanguliza nini? Sitoshe shalazwa sasa na ubao juu yake, majani, hata kama akiitwa maua kim majani na udongo juu yake, alafu watu enda zao, unabaki peke yako. Madha qaddamt, ndio ona kwamba ngoja nifanye hili, pengine ikawa hili ni katika ambalo yatanisaidia. Kwa yahuthuka ala taa dhikru lmaut walbila, kukumbuka mauti na kuoza na wahsha katika kabr, upweke na simanzi, kutakukumbusha wewe na kukuhimiza kufanya taa na kushamiri katika ataa lillahi rabbil alamin. Nasalu llaha husna alkhitam. Walistidad lima ba'dahu, pia vile vile kunamkumbusha mwanadamu kujiandaa kwa yale yaliyokuwa baada yake. Na tulishasoma katika darasa zilizopita huko nyuma, alistidadu lilmauti yakunu bitauba, kujiandaa na mauti kunakuwa kwa kufanya tauba min almaasi, kufanya tauba na kuacha maasi, walkhuruj min almadhalim, na kujitoa katika dhulma, waliqbal ala Allah bitaat, na kuelekea kwa Allah kwa kufanya taa. Mambo haya matatu ni muhimu kwa mtu kuyakithirisha na kuyaweka katika malafu yake, katika yani ni katika mambo muhimu. Kama ni masala basi yaweke juu ya meza kwamba kuna haya mambo yatakikana kila wakati mimi niwe nayo, na inakuwa ndio maandalizi ya mauti. Al-iqbalu ila Allah tabaraka wa taala, al-istidadu lilmauti inakuwa bitaubati, yakunu bitaubati min almaasi walkhuruju min almadhalim waliqbalu ala Allah bitaat. Ukiwa namna hiyo basi fabiha wa neema, na kumwomba Allah salama, pengine ikawa wewe ni min almuwaffaqin. Allahu almusta'an. Mwanadamu katika hali zake zote, iwe katika hali ya dhiki au hali ya ukunjufu wa maisha, hali ya neema au hali ya tabu na dhiki na tabu ya maisha, anahitaji kukumbuka mauti, kwa sababu mauti hayachagui fakiri wala tajiri. Mauti hayachagui mdogo wala mkubwa, hayachagui kwamba wewe ni mnyonge dhaifu au wewe una nguvu na mamlaka na sultani. Katika hali zote mtu anatakiwa akumbuke mauti. Hapa ametaja athari, anasema aliulizwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ayu nnasi akyas, ni mtu gani mwerevu zaidi? Aftan, mtu gani ambaye ni mwerevu, ana akili nyingi? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema aktharuhum dhikran lilmaut au aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye ni mwingi wao wa kuyakumbuka mauti. Wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada ulaika alakyas, na yule mzuri wao wa kujiandaa kwa kilichokuwa baada yake, hao ndio watu werevu. Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema ad-dunya sari'atu al-fana'i wa sadaqa wallah, sema dunia inaisha haraka. Ad-dunya sari'atu al-fana'i, dunia inaisha haraka. Qaribatu linqidai, ni karibu kuisha kumalizika. Taidu bilbaqai thumma takhlufu fil wafai, inamuahidi mtu kubakia kisha inakwenda kinyume na ahadi katika kutimiza, yani ya kudanganya kama vile wewe utaishi milele, bado una nguvu.
Wewe wa nini? Si bado, waache wengine wajiandae, watu wenye umri mkubwa mkubwa huko, wewe bado. Inakupa matumaini, lakini inadanganya. Watandhuru ilaiha fataraha sakinatan mustaqirra, utaitazama dunia utaona imetulia, imetulizana kabisa. Wa hiya sairatun sairan anifa, lakini dunia inatembea mwendo mkali. Wa murtahilan irtihalan sari'an, na inasafiri safari ya haraka. Walakina an-nadhira qad la yahussu biharakatiha fayatma'innu ilaiha, lakini mwenye kuitazama anaweza asihisi ile harakati zake zile, akatulizana, akaona mambo ndio hivi hivi, ni kawaida tu, hakuna kitu. Wa innama yahusu inda inqidaiha au yahisu inda inqidaiha, atahisi wakati wa kuisha kwake. Dunia inatembea kwa haraka. Hapa ana mtazamo mwingine yeye, tofauti na vile wanavyotazama wanasayansi. Wao watazama kwa dhahir, kwa vile walivyogundua wakachunguza, wakaona dunia inazunguka kwa haraka, kama ikiwa wasema kweli katika hilo. Lakini yeye anachokizungumzia hapa ni namna dunia inavyokuwa, umri unavyokwisha kwa haraka, umri wa binadamu, kwa sababu kila siku unaosogea ndio unavuta kamba yako. Kila mmoja amepewa umri ambao ni kama kamba, pengine ina urefu wa kilomita 10,000 au hata ukijalia milioni 1. Kila siku wavuta, na kila umri unavyozidi kwenda unaikunja kamba yako. Kwa iko siku utafika mwisho. Wengine kamba zao ndefu, wengine zao fupi, na huwezi kurudi nyuma kusema leo sivuti. Kama waweza hivyo, zuie pumzi dakika 10, 15, saa moja, utakuta ndio mwisho wa umri wako. Kwa hiyo ima uzuie pumzi, umri wako usisogee, maana pumzi pia zinahesabiwa kwamba wewe umepewa pumzi kiasi kadhaa. Ukivuta ukitoa tayari imekwenda hiyo, ndio kamba waikunja hiyo. Ukivuta tena ukitoa. Sasa ukisema mimi leo siku nzima sitoi pumzi, tutakuzika. Kwa hiyo lazima umri uende, haurudi nyuma. Hili lazima mwanadamu alifahamu. Na haya ni maneno adhim ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, la yustahabbu lilmuslim an yakhutta qabrahu qabla an yamut, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lam yaf'al dhalika wala ashabuhu, wal 'abdu la yadri mata yamut wala ayna yamut, wa idha kana maqsudu al-'abd al-istidad lil-maut fahadha yakunu bil-'amali as-salih, fayusannu al-iktharu min dhikrihi wal-istidad lahu wat-tawbatu qabla nuzulihi. Maneno haya yanakuja kutokana na baadhi ya hali za watu. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, si jambo la kupendeza kwa Muislamu kuchora eneo la kaburi yake kwamba mimi nizikeni hapa, au akachimba kaburi kabisa, kwamba akachimba kaburi yake kwamba hii ni kaburi yangu iko tayari na hii sanda yangu hii hapa, mimi nikifa mtanikafini na kaburi yangu mtanizika hapa. Si mustahabu jambo hilo, wala usije ukaona kwamba ni katika zuhudi na mwenye kufanya hivyo ni mcha Mungu sana. La yustahabu lilmuslimi an yakhutta qabrahu qabla an yamut, haifai kwa muislamu kuchora kaburi lake kabla ya kifo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al dhalika wala ashabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya hilo wala yoyote katika masahaba zake. Wal abdu la yadri mata yamut, mja hajui atakufa lini. Kweli unaweza kuona wakati wote mimi nitaondoka duniani, kwa sababu hujui, nafsi haijui itakufa lini. Ukaona pengine kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, Allah akakufungulia wewe ukaishi miaka 70 baada ya leo, ikawa si muujiza, na una afya yako na nguvu yako, 70 baada ya leo ukapata 100, 120. Inawezekana wako walioishi umri huo, pamoja na kwamba usijipe matumaini haya, lakini pia inawezekana ikawa kesho kutwa Hujui wewe. Ukaona miaka 20 mbele mingi sana, mimi sifiki, ukavuka, hujui. Na ukaona miaka 10 si kidogo tu, nitakuwa mimi na miaka mingapi? Ufiki wala nusu yake wala robo yake. Kwa hiyo hujui, mwanadamu hajui atakufa lini, wala aina yamut, wala mwanadamu hajui atakufia wapi. Hujui jambo gani litakukuondoa wewe katika eneo hili unaloishi, ukaona kwamba mimi nitakufa hapa, nitazikwa hapa hapa, kumbe ukaenda ukafia mbali kabisa huko watu ambako wewe hukufikiria, ukayafuata mauti yako ukafia huko huko ambapo Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Wa idha kana maqsudu al-abdi al-istidada lilmaut, yakiwa makusudio ya mja ya huku kuchimba kaburi au kuweka kaburi lake akalitayarisha kabisa, ikiwa makusudio yake ni kujiandaa na mauti, fahadha yakunu bil'amali salih, jambo hili la kujiandaa na mauti linakuwa kwa amali njema, si kwa kuchimba makaburi na kununua sanda kabisa. Fayusannu al-iktharu min dhikri, kwa hiyo inakuwa inasuniwa kwake yeye kukithirisha kuyakumbuka haya mauti, walistidadu lahu, na kujiandaa kwa ajili yake, wataubatu qabla nuzulihi, na kutubu kabla ya kufika kwake mauti. Kabla hujapata ugeni wa mauti, utakiwa ufanye tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Allahu almusta'an. Nasalu Allah husna alkhatima, nasalu Allah yatawaffana muslimin. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان لا بد متمنيا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. وعن أنس رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik ibn Nadir radhiyallahu anhu, anasema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi. La yatamannayanna, asitamani, asitamani, ahadukum, mmoja wenu, almauta, mauti, asiyatamani mmoja wenu mauti, lidhurrin nazala bihi, kwa sababu ya madhara yaliyomshukia. Fa in kana la budda mutamanniya, ikiwa hakuna budi kuyatamani, ikiwa hana budi kuwa ni mwenye kuyatamani, faliyaqul, basi na aseme, Allahumma ahyini, ewe Allah nihuishe, yani abqini hayya, ewe Allah nihuishe, nibakishe hai, ma kanat alhayatu khairan li, muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi, muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi. Itakuwa ni ma masdaria dharfia, sio? Ay muddata dawami alhayati au muddata kanat alhayatu khairan li, muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi. Watawaffani, na unifishe mimi, uniue, in ma kanat alwafatu khairan li, muda wa kuwa kufa ndiyo bora kwangu mimi. Muttafaqun alayhi. Ikiwa kuishi ndiyo bora kwangu mimi, basi nipe uhai. Ikiwa kufa ni bora kwangu mimi, basi niue. Yani ikiwa sasa huna budi, sema maneno haya, lakini usiseme tu ya Rabbi niue mimi, bora nife. Hakuna faida yoyote, kwa sababu hujui hali yako ilivyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa la yatamannayanna, la ni nahia na fili ni filu mudhari mabniyun ala alfathi liittisalihi binuni at-tawkid ath-thaqila, lakini iko mahali jazm.
Tayib, asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia, yaliyomteremkia. Lidhurrin, kwa sababu ya hali ya shida na tabu na misukosuko. Dunia na misukosuko mingi, ni kumwomba Allah tabaraka wa taala alafia, lakini dunia ina misukosuko mingi mizito. Inaweza ikatibuka dunia, usione raha ya dunia maisha, ikawa wewe maisha yako waishi kwa huzuni. Sallallahu alafia wassalama. Leo katika furaha, lakini kutokana na hali na misukosuko ya dunia, dunia inaweza ikakutibukia, ikatibuka kabisa, ukaona dunia nzima hakuna anayeonewa kama wewe, hakuna mnyonge kama wewe, raha ya dunia haipo, ukaona afadhali mimi nijifie tu kuliko hali hii ambayo inanikabili. Sasa ukifikwa na hali kama hiyo, usitamani kifo, huwezi jua wewe. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Allah tabaraka wa taala katika aya hizi mbili akataja yusran wa usrun wahid, akataja wepesi, wepesi akataja mara mbili, lakini uzito akautaja mara moja. Kwa nini nasema hivyo? Na aya inasema fa inna ma'al usri yusra, imetajwa usr alafu imetajwa yusra, alafu akasema tena inna ma'al usri yusra. Sasa kwa nini tunasema al-usri imetajwa mara moja? Naam, katika kanuni za lugha, kwa sababu neno al-usr limetiwa alifu na lamu katika sehemu zote mbili. Hapa imetiwa alifu na lamu sehemu ya kwanza, fa inna ma'al usri, pana alifu na lamu, alafu inna ma'al usri na alifu na lamu. Na neno katika lugha ya Kiarabu ikiwa katika hali hii, hii ya kwanza na ya pili ni moja, inaonyesha kwamba usri ya kwanza na usri ya pili ni kitu kimoja, lakini yusr zimetajwa kwa nakira, na zinapotajwa kwa nakira hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana wakawa wanasema wasemaji, innal usra baina al-yusrataini, siku zote uzito uko pamoja na wepesi wa sampuli, wepesi miwili. Kwa hiyo siku zote baada ya dhiki Allah tabaraka wa taala hukufanyia faraji na makhraji. Kwa hiyo usikate tamaa, pengine maisha yakakuzimikia wewe ukawa huoni, dhiki iko mbele yako na tabu na shida. Allah tabaraka wa taala baada ya muda, baada ya sabr, ukaona imekuja faraji, ukasahau kwamba ulikuwa katika dhiki, mpaka mtu anakukumbusha wewe si ulikuwa hivi? Ah, sio kweli. Ukakataa kabisa kwamba wewe ulikuwa katika dhiki, si kweli, sio mimi, umenifananisha tu. Ah, wewe si, sio mimi kabisa, wakataa kabisa. Au wewe mwenyewe ukasahau ile dhiki iliyokupata, pengine ilikuwa ni dhiki ya muda mfupi, lakini ukaona ni ndefu, ikaja faraji ya muda mfupi tu, au dhiki ya muda mrefu ikaja faraji ya muda mfupi tu, ukajiona kwamba kama vile umezaliwa katika neema na wala hujapatwa na dhiki hata siku moja. Nazungumza haya kwa kutilia mkazo kwamba mtu asije akatamani mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia. Mitihani imemwandama, likitoka hili la hili, likitoka hili la kuja lile, maradhi, misukosuko, tabu, hivi na hivi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Kwa musabara ndio unatakiwa na sio kutamani mauti. Pengine ni maradhi umekariri atibba kwamba maradhi haya wewe huponi, bas khalas, jiandae. Allah kaleta faraji ukapona. Kumbe vile wanavyosema wao sivyo, ni makosa. Allah akakupa shifa, au kama usipate shifa akakupa badali ya janna. Ikawa watamani kwamba pengine ile dhiki iliyo na dhiki ikawa ni sababu ya wewe kukuingiza katika janna. Ni jambo kubwa bila shaka, lakini mbele yetu kuna pazia, kuna ghita, kuna pazia, hatuoni yanayokuja mbele. Kwa hiyo mtu asitamani mauti La yatamannayanna ahadukum almauta, sikwambii kujiua. Sasa kuna wengine mpaka ufikia hatua sasa wakaamua wajiue. Nini nadaiwa? Madeni yamekithiri, madeni ya riba na hivi, tafilisiwa mimi, afadhali nife. Tafuta dipo na kunywa, ajiua. Tafuta dawa kunguni anakunywa, au dawa sumu ya panya au ajinyonga, itie kitanzi. Nini afadhali nife? La, makosa sasa, wajiharakisha kwenda motoni. Sallallahu alaihi wassalama. Kwa hiyo asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia, na ikiwa hakuna budi kuwa ni mwenye kutamani, basi na aseme maneno haya. Haya ndio katika sunna. Ikiwa hali sasa zimekuwa ngumu, mateso ya dunia ni makubwa, sema Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani ma kanat alwafatu khairan li. Haya ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, hii ni katika hali ya kawaida katika mambo ya dunia. Ikiwa mtu hawezi kusubiri misukosuko ya dunia, anaweza akaomba hivyo. Ama itakapokuwa hofu yake katika mambo ya dini, aona kwamba kutokana na hali namna inavyokwenda, pengine dini yake ikaharibika, ikawa ni sababu ya kupatwa na inhirafu katika maisha yake ya dini, sio vibaya mtu akatamani mauti. Na haya na asli katika Qur'ani imekuja na halikupingwa hilo katika kisa cha Maryam bintu Imran alayha salam, pale aliposema ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningelikufa kabla ya hali hii na ningekuwa ni mwenye kusahaulika kabisa. Ya laitani mittu, si kwa sababu ya madhara ya kidunia, wadaiwa misukosuko mbalimbali unaweza kuhimili. La, kama ikiwa ni misukosuko ya dunia, dua imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu almusta'an. Na pia imekuja katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akisema, wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidhni ilayka ghaira maftun au ghaira maftun. Na ndio maana waombaji mara nyingi huomba fa idha aradta wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghaira maftunin. Wenye kuomba huomba hivyo, Allah ukitaka kuwafitinisha waja wako, uwatie mtihani wapoteze, basi tuue sisi hali ya kuwa si wenye kufitiniwa. Na hii ni dua ambayo Muislamu anatakiwa akithirishe kuiomba. Wa idha aradta biibadika fitnatin faqbidhni ilayka ghaira maftun, ukikusudia, ukitaka ya Allah kuwafitini waja wako, kuwatia mtihani waja wako katika masala ya dini yao na imani yao, faqbidhni ilayka ghaira maftun, basi niondoe niue pasi na kuwa ni mwenye kufitiniwa. Kwa hiyo mtu kutamani mauti katika masala, katika fitna za mambo ya kidini ni jaiz, kwa kuhofia fitna za dini ni jambo linalofaa. Ukiangalia mustakbali na hali na mazingira, fitani zilivyokithiri, salama katika dini yako namna ilivyokuwa ni ndogo, basi afadhali utamani mauti. Na ikiwa ni kweli wewe ni mkweli, Allah atakuondosha katika salama. Na hakuna jambo la kheri kama mtu kuondoka duniani hali ya kuwa iko salama na Mola wake, bila kuangalia umri wake miaka mingapi, amekufia wapi, imekuwaje. Kitu cha msingi, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo hadithi hii na mfano wake zinatufahamisha juu ya uwajibu wa kufanya subra. Haya yameelezewa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Asema, ameeleza Ibn Taymiyyah kwamba kwa ijmaa ya wanawachuoni, akasema inna thawaba ala almasaibi mutaalliqun ala as-sabri alayha wa amma ar-ridha famanzilatun fawqa as-sabri fa innahu yujibu ridha Allahi azza wa jalla. Thawabu juu ya mitihani na masaib zenye kufungamana na subra juu yake. Mtu akiwa amepata misukosuko akasubiri, ndipo anapopata thawabu.
Ama kuridhika, hili ni daraja liko juu zaidi ya subra. Kuna mtu mwingine anapopata ule mtihani anasubiri tu, lakini hajaridhika, atapata ujira. Lakini mwingine aridhika na qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni daraja ya juu zaidi ya as-sabr. Amepata mtihani, ameridhika, alhamdulillah, huu ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja hii ni daraja ya juu kabisa. Allahu almusta'an. Kuna maelezo mengi kuhusiana na hadithi hii. Je, tuyatazame kidogo. Na pia vile vile mtu anapokuwa katika mtihani na misukosuko hatakiwi kulalamika. Mara enda kwa huyu alalamika, mimi ninavyoumwa usiku mimi silali, kadha wa kadha, walalamika walalamika, wewe nyinyi hamjui tu. Akienda kwa huyu alalamika kwelikweli. Hiyo sio sabra na wala haitakiwi. Zuia. Unaweza ukaeleza kidogo kwa maslahi namna unavyoumwa, ili kama kuna matibabu basi upatiwe, au upewe ushauri wa namna ya kuweza kujitibu. Lakini sio kila anayekuja kucha tu kuanza kulalamika. Kila mtu ajua dunia nzima kwamba wewe waumwa kwelikweli. La, sio sawa. Habsu nafsi ndio inatakiwa, zuia nafsi yako. Lakini kulalamika kwa Allah tabaraka wa taala, ukatadharaa kwake katika dua, katika sujud, kwa msiba uliokupata na mitihani, hili ndio linalotakiwa sasa, na wala alipingani na sabra, kwa sababu unapopata mtihani watakiwa unyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umlalamikie yeye. Na ndiyo siri ya watu kupewa mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Mu'minun, walaqad akhadhnahum bil'adhab, walaqad akhadhnahum bil'adhab famastakanu lirabbihim wama yatadarraun. Sisi tuliwakamata wao, tuliwachukua wao, tuliwaadhibu wao, tuliwakamata wao kwa adhabu. Hawakunyenyekea kwa Mola wao wala hawakulalamika kwake, hawakutadharaa kwake. Na watu wanapotakiwa katika mitihani watakiwa wanyenyekee kwa Allah na walalamike kwake. Mtihani yote unaopata, njaa, shida mbalimbali, watakiwa umlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala, ima katika sujud au nyanyua mikono yako mlalamikie yeye subhanahu wa ta'ala. Hivyo inavyotakiwa. Walaqad akhadhnahum bil'adhab, kwa hakika tuliwakamata wao kwa adhabu. Famastakanu lirabbihim wama yatadarraun. Qala Ibn Kathir ibtalainahum bilmasaibi washadaid, tumewajaribu wao kwa kuwapa masaib na tabu na shida. Lengo wanyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watadharaa kwake. Kadhalika Allah anasema falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Anasema lau basi pale ilipokuwa imewajilia wao adhabu yetu wangenyenyekea, lakini ilikuwa migumu mioyo yao. Badala ya wao kunyenyekea na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, wao ndo wakazidi ususuwavu wa nyoyo. Ama mwenye kuelezea malalamiko yake na tabu zake na shida zake kwa watu, na hali ya kuwa pamoja na hivyo ameridhika kwa Allah tabaraka wa taala kwa maslahi, hili ni jambo ambalo halijakatazwa katika sheria kama nilivyotangulia kusema. Tayib, kadhalika katika mambo ambayo yanatakiwa tuyazingatie, mtu asichukue hatua zozote ambazo hazitakiwi, ziko kinyume na sheria wakati wa kukutana na mtihani, akaonyesha kwamba ameudhiwa, kwa hiyo ameudhika, kwa hiyo anawakomesha watu, sio wameniudhi na wakomesha, mimi najiua. Haya tumeyagusia hapo nyuma, lakini katika mambo mabaya kabisa yasiyofaa, na haya yanakathiri katika nchi za kufra. Mtu anatakhalas katika masaib kwa kujiua.
Niliwahi kuelezea siku moja kwamba kuna baadhi ya nchi katika nchi za Europe kuna vyama maalum au kuna taasisi maalum ambazo zimeruhusiwa kuwapokea watu wataka kujinyonga. Wewe ukiwa na matatizo mengi unakwenda kwenye taasisi yao ile, unalipia pesa pale. Unataka nini? Nataka kujiua. Kujiua dola 2000 walipia, wasaini kila kitu. Basi utakujiua lini? Wiki ijayo. Basi kadhia imeisha, utakufa tu. Kwa hiyo watu hufanya namna hiyo. Pengine mtu akiangalia madeni yamekuwa mengi, maisha yameshakuwa magumu, adaiwa hiki, adaiwa kile, na huku kaandama na matatizo haya na yale, aona afadhali mimi nijiue tu, basi atakhalas namna hii. Lakini mambo haya huyapati katika nchi ambazo zimeenea tauhid, ila wachache ambao wako mbali na dini. Mtu ambaye yuko mbali na dini na dhikrullah na kusoma Qur'ani na mengineyo hawezi kupata faraja. Yuko mbali na sala, huwezi kupata mtu anaswali sala tano akaamua kujiua, illa ghabi ahmaq. Lakini kama ni mtu aqil yuqimu sala wa yatlu kitaba rabbih, hawezi kujiua kwa sababu anapo mahali pa kujifariji. Akishasoma inna fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, basi apata matumaini katika nafsi yake. Anayo kumshtakia naye Allah subhanahu wa ta'ala fi sujud, fi salawati al-khams wa fi an-nawafil wa fi jawfi al-layl. Akishapata na matatizo, wacha nifunge sasa sunna, itaqarrabu kwa Allah, hajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, anaonyesha zile humum na ghumum. Kwa hiyo unapokuwa katika faraja, ukiingia katika sala, katika durusi, ukasikiza Qur'ani, ukafanya hivi, unajikuta unafarijika katika moyo wako. Na haya ni mambo mahsus, sijui kila mmoja yuko namna yake, lakini kuna vitu ambavyo katika mambo ya taati mtu akivifanya, hata kama yuko katika hamu na ghamu na vitu gani, lakini akishafanya basi ajikuta kama amesafisha vitu gani, sijui ameondosha mzigo, yuko safi, alhamdulillah. Aona yote haya ni mambo mepesi, yahunu tahunu alayhi almasaib. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amekataza katika Qur'ani, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, kwa hakika Allah kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Waman yaf'al dhalika, na atakayelifanya hilo la kujiua nafsi, udwanan wa dhulma, kwa uadui na kwa dhulma, akaifanya taaddi, akaifanyia, akaidhulumu nafsi yake, atakayefanya hayo, fasawfa nuslihi nara, basi punde tutakwenda kumuingiza katika moto. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo limekuwa kwa Allah ni jambo jepesi. Na hadithi imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kutoka kwa Thabit bin Dhahhak radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qatala nafsahu bishay'in udhiba bihi yawm al-qiyama, atakayeiua nafsi yake kwa kitu chochote kile ataadhibiwa nacho siku ya Kiyama. Hata yule aliyenywa sumu, basi siku ya Kiyama atakuwa anakariri kuinywa ile sumu, inakwenda kusokota kwenye matumbo yake na kuvuruga vuruga huko, alafu ainywa tena, alafu ainywa hivyo hivyo. Kama alijiua kwa kujipiga risasi, basi hivyo hivyo. Kama alijiua kwa kujikata kichwa chake, hivyo hivyo. Kama alijiua kwa kujirusha, atawekwa juu ya jabali refu katika Jahannam, anajirusha, anapanda tena, anarudi, na hivyo hivyo ndo maisha yake. Man qatala nafsahu bishay'in, atakayejiua nafsi yake kwa kitu chochote, udhiba bihi yawm alqiyama. Kama amejiua kwa kujinyonga kwa kitanzi, basi hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo katika akhira. Nasalullah alafia wassalama. Kwa hiyo unaposoma nususi kama hizi huwezi kuthubutu kufanya jambo kama hilo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa katika jihadi fi sabilillah, kuna mtu mmoja alijeruhiwa Majeraha makali kabisa, kajeruhiwa sana, akaona hivi nilivyojeruhiwa tena ya nini tena kuendelea kuishi? Akasimamisha upanga wake au mkuki wake, akausimamisha namna hii, kisha akenda akaulalia, ukamwingia katika sehemu ya kifua chake, ukatokezea upande wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambiwa akasema, huwa fi nnar au huwa min ahli nnar, yeye ni katika watu wa motoni. Naona mimi nishajeruhiwa na mimi nimekatwa mkono, nimekatwa mguu, macho hivi na hivi, sasa ya nini tena? Akakita mkuki wake akaenda akaulalia, au dhuaba saifihi, anasema ile ncha ya upanga wake, kalikita upanga akauinamia, ukaingia mpaka ukatokezea upande wa pili. Famat faqatala nafsahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa asema huwa min ahli nnar, yeye ni katika watu wa motoni. Falyuadhin almuadhin. Tayib, masala ya watu kujiua yana madhara mengi. Madhara ya kwanza ni kuwa jambo hili ni kukhalifiana sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika nususi ambazo tumetangulia kuzisoma. Pia madhara ya pili au jambo la pili ambalo linadhihiri kwa mtu mwenye kujiua nafsi yake, linaonyesha kwamba yeye si mu'min, si mu'min wa kweli, kwa sababu katika sifa za waumini, mu'min anapopatwa na madhara au anapopatwa na kheri, akipatwa na kheri hushukuru kwa Allah tabaraka wa taala, na akipatwa na madhara hufanya subra, huvumilia. Sasa huyu anayefanya hivi inaonyesha kwamba hakuvumilia taabu na misukosuko ya dunia. Kadhalika ni alama ya uoga na kuwa ni mtu salb, mwenye maamuzi hasi yasiyokuwa na faida yoyote, hawezi kuhimili matatizo wala kuelekea mambo na kuyatibu. Ni alama ya udhaifu wake. Tatu, hii ni dalili ya udhaifu wa akili na udhaifu wa imani, kwa sababu anachokikusudia yeye, anakusudia kwamba eti akijiua ndio atapata raha, afadhali nikapumzike. Huu ni udhaifu wa akili na udhaifu wa imani. Aona kwamba hizi tabu anazozipata hapa duniani na mashakili yanayomkabili, kwa hiyo ni tabu nzito sana kuliko zile zilizokuwepo baada ya kifo. Kwa hiyo kwa akili yake dhaifu na imani yake nyonge, anataka raha baada ya kifo kwa kujiua. Na hali ya kuwa kisheria anakuwa amehama kutoka kwenye adhabu ambayo ni nyepesi, amekwenda kwenye adhabu iliyokuwa kubwa zaidi kuliko adhabu ya duniani. Kadhalika kwa kuwa mtu anapokuwa amekufa zile amali njema zimekatika, kwa hiyo atakuwa ameshajikatishia ajili na kuzidi amali na kuzidi ujuri katika amali zake hapa duniani. Kwa ndio maana mtu akaambiwa asitamani mauti, wachilia mbali kujiua. Sasa kuna kujiua, mtu anaweza akajiua mubashara, moja kwa moja, kwa kunywa sumu au kwa kujifunga kitanzi akajining'iniza juu, akaning'iniza kitanzi akajitundika, au kwa kujipiga risasi au kwa visu au vitu vingine vyovyote, au kwa kujirusha katika sehemu ya juu. Inawezekana akajiua mtu katika hali hizo. Na pia vile vile anaweza akaamua kujisababishia mauti, ajua kwamba jambo hili nikilifanya ni sababu ya mimi kufa, mauti yake ni muhaqqaq, atakuwa amejiua pia. Kivipi? Kwa mfano, mtu akaamua kutembea na gari spidi Mbaya kabisa ya hali ya juu, katika mahali ambapo hapawezekani kupita kwa spidi hiyo, labda kwenye kona atakapiga kona kwa spidi 160, sura jununia. Kwa hadithi yote itakayotokea pale, ajali itakayotokea pale, kama ataua mtu basi atakuwa yeye amebeba mzigo huo, atahesabika ameua kwa kugonga au wale aliowapakiza, na yeye mwenyewe akifa atahesabika amejiua. Na vile vile wataingia katika hili wenye kujilipua kwa kujifunga mabomu, wataingia katika hili kwenye kujiua nafsi. Lakini ujinga ndio unaofanya mambo mazito kwa watu. Mtu akaona kwamba akifanya hivyo ndio njia nyepesi ya kwenda peponi, na asiyeweza kufanya hivyo basi huyo ni mwoga, hataki janna na mengineyo katika dhununi za alkadhiba zinazodanganya watu. Hadithi nyingine, wa an Buraida radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala المؤمن يموت بعرق الجبين رواه الثلاثة وصححه ابن حبان. وعن بريدة، imepokewa kutoka kwa Buraida radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema almu'minu yamutu bi'araqi aljabin, mu'min anakufa na hali ya kuwa anasuhubiana, anakufa na jasho kwenye paji la uso. Bi'araqi aljabin, anakufa na jasho la uso kwenye paji la uso, kwa sababu al-araq ni ma rashaha min masami aljildi min ghudadin khassa, kwa ni ile vile vitonetone vinavyotoka katika vya majimaji katika ngozi kutokana na ile mvutano wa kutolewa roho. Imetajwa kwa maana mbili, lakini moja katika ile kutokana na kile ule mvutano wa kutolewa roho katika sakaratul maut, jasho latoka, kwa sababu si kazi ndogo. Na pia vile vile wanasema ni kinaya kama fumbo hivi la kwamba muumini siku zote anakuwa katika kuhangaika, kwa anakufa na hali ya kuwa ana jasho lake katika uso, kinaya cha kwamba ni mtu wa kujipinda katika kuhangaika kutafuta riziki ya halali, hata kadhalika katika kukithirisha taa. Lakini yote hayo mawili yanawezekana, ikawa hiyo ndio sifa ya mu'min, na hali kadhalika anapokufa hufa katika hali hiyo. Na tumesoma katika darasa iliyopita kwamba katika miongoni mwa alama ya husnul khitam au husnul khatima, mwisho mwema, ni mtu kufa na hali ya kuwa katika paji lake la uso kuna jasho. Hii ni alama katika alama za mwisho mwema. Wa Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id na Abu Huraira radhiyallahu anhuma wamesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Rawahu Muslim wa sahahahu Ibn Hibban. Hapa sema rawahu Muslim, naam, rawahu Muslim, lakini kuja la rawahu Muslim wal arba'a katika baadhi ya nusakh, sio rawahu Muslim wal arba'a.
Ameipokea Imam Muslim na arbaa, yani Abu Daud, An-Nasai, Tirmidhi na Ibn Majah. Maana yake laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinieni maiti zenu la ilaha illa Allah, kwa maana kwamba watamkisheni maiti zenu la ilaha illa Allah. Ndio maana talqin, watamkisheni maiti zenu la ilaha illa Allah. Yani pale mtu anapokuwa yuko kwenye sakaratul mauti, unatakiwa umwambie aseme la ilaha illa Allah. Pale mtu anapokuwa katika sakaratul maut, kwa sababu kuna mauti, sio? Kuna mait na mayit, kuna tofauti. Kuna maitun na mayitun, tofauti, sio? Maitun huwa man qad mat, mait kwa sukuni ya mait ni yule ambaye ashakufa, wa mayitun ni yule ambaye hutarajiwa kufa, kama anavyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah, innaka mayitun wa innahum mayitun, wa innahum mayitun. Sasa hapa imekuja mauta bi'tibari ma sayakun, kwa kuzingatia ile hali itakayokuwa baadaye. Kwa hiyo walakinieni, kwa maana watamkisheni wale ambao mnawatarajia kufa maut, yani la ilaha illa Allah, watamkisheni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo unapohudhuria mahali ambapo mtu anakata roho, usianze mishemishe, mara enda huku, mara warudi huku, mara wasema hili, mara watoa hili, mara nenda hili. La, hiyo ndio fursa sasa kumwambia sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Huenda Allah tabaraka wa taala akamruzuku kutamka kalima hii tukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman kana akhira kalamihi au faman kana akhira qawlihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye itakuwa mwisho wa kauli yake ni la ilaha illa Allah, mwisho wa kauli yake itakuwa ni la ilaha illa Allah, mtu huyo ataingia peponi. Ama hadithi inayofuatia ni hadithun dhaifun kwa itifaqi, kwa kauli za wanawachuoni wa hadithi. An Maqil bin Yasar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala iqra'u ala mautakum Yasin, rawahu Abu Dawud wan-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Imepokewa kutoka kwa Maqil bin Yasari radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wasomeni maiti zenu Yasin. Hadithi imepokea Abu Daud na An-Nasa'i na amesahihisha Ibn Hibban. Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar anasema isnaduhu dha'ifun fihi majhulan, isnadi yake ni dhaif na ndani yake kuna watu wawili ambao hawafahamiki, majhulan. Walakin lam yudha'ifuhu Abu Daud, Imam Abu Daud hakuidhoofisha, sakata anhu yani. Waqala Ibn Hajar, Ibn Hajar naye amesema a'allahu al-Qattan bil-ittirab, hadithi hii ameitia kasoro, ameitia illa al-Imam al-Qattan kwa sababu ya ittirab, mpapatiko, wa bilwaqfi, na kwa sababu ya kuwa ni mawquf, wa bijahalati hali Abi Uthmana wa abihi, na kwa sababu ya jahala ya bwana mmoja kitu Abu Uthman na baba yake pia, almadhkuraini fi isnadihi, waliotajwa katika isnadi yake. Imamu Daraqutni anasema hadha hadithun dhaifu lisnad, hadithi hii ni dhaifu ya isnadi, majhulu lmatni, matni yake ni majhuli, wala yasihu fi lbabi hadithun, na haijasihi katika mlango huu hadithi yoyote. Alimamu Ad-Daraqutni, Alimamu Abu al-Hasan Abu al-Husayn Ali bin Umar Ad-Daraqutni al-Hafidh, hafidhu ad-dunya, hafidhu ad-dunya.
Hiyo tutaishia kwenye hadithi hii. Na naam, fi waqti. Naam.
Katika hadithi ambayo natangulia kusoma kuhusu habari za adhabu ya mtu aliyejiua, kuna nukta mbili labda nibainishe vizuri. Nukta ya kwanza kwamba kuna vitu vinatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavitaja, mtu akifanya hivi ataingia motoni mfano, na ingine tunajua kwamba katika al-kabair Allah anaweza kusamehe mwanzo, ima mtu aweza kutiwa motoni kwanza. Sasa vinavyotajwa kama hiki kitu kama hiki kwamba huwa fi nnari, inakuwa ni thabit fi nnari kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, au itaingia jumla ile kwamba Allah endapo atakuwa hajamsamehe wakati wa mwanzo.
Watu wa ahli sunna wal jamaa wanasema huwa fi nnari wa huwa fi nnari dhalika jazaohu injaz. Hii ndio kaida inataja dhalika jazaohu injaz, atakuwa motoni, kwa maana kwamba hayo ndio malipo yake ikiwa Allah atamlipa. Na si sawa watu kudhania kwamba mtu aliyejiua basi amekufa kafiri, kwamba amejua kafa kafir. La, mtu akijiua haja kufa kafiri maadamu ni Muislamu. Kama atakuwa na ukafiri basi ni kwa mengine aliyofanya, si kwa sababu ya kujiua. Kujiua ni kabira min alkabair, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa, lakini ni dhambi ambayo haimtoi mtu kwenye Uislamu. Kujiua ni dhambi kubwa ambayo itamsababishia mtu aadhibiwe na Allah tabaraka wa taala katika moto, tena adhabu mbaya kabisa, ataadhibiwa kwa kile ambacho amejiulia. Lakini je, awa si Muislamu tena? Hapana, anakuwa ni Muislamu. Kama atakuwa na ukafiri kwa mambo mengine, kwamba amekufuru kwa jambo jingine, sawa, taangaliwa pengine ameritadi au amekuwa ni tariku sala mutaamida abada alabidin, haswali yeye. Haya ni masala mengine, lakini kwa hili tu atakuwa amekufa Muislamu, na Allah tabaraka wa taala akiamua kumlipa kwa hilo, basi itakuwa malipo yake ni hayo, dhalika jazauhu injaz. Na Allah tabaraka wa taala akitaka atamuadhibu, fa in adhabahu fabiadlihi subhanahu wa taala, wa in shaa ghafara lahu, fa in ghafara lahu fabifadlihi subhanahu wa taala. Akitaka atamuadhibu, akimwadhibu ni kwa ule uadilifu wake wa kumlipa mtu kwa lile alilolitenda, na kama akitaka atamsamehe, na akimsamehe ni kwa sababu ya fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwasamehe watu tu wote, hawa nimewasamehe. Nasalullah an yaghfira lana khatayana. Naam.
Nukta ya pili sasa, kwa kutokea kwa ujinga na kuna kutokea kwa mtu kuitikadi kwamba Uislamu unaniruhusu hivi. Kuna kutokea kwa ujinga alijiua na kuna kutokea akiitikadi kwamba Uislamu ruhusu hivyo afanye hivyo.
Umruhusu ajiue.
Ima kama wanavyosema wanaharakati, mtu akikamatwa ameona amebanwa, labda anaweza kusema baadhi ya mambo, ameruhusika kujiua, na wanazungumza hivyo ni fatwa na harakati. Sasa mtu akilakinishwa hivyo atakuwa anafanya akiitakidi kwamba Uislamu ndio unipa ruhusa hivyo. Kuna tofauti sasa katika ujinga na mtu kuitakidi hivyo na katika jambo katika kabair.
Suala la kwanza, kuna masala mawili, kuna suala la ta'wil na suala la jahl. Maana wanazungumza ni masala mawili, kuna suala la ta'wil katika baadhi ya nusus au katika masala ya fatwa na masala ya jahli. Suala la jahli katika sheria, mtu anapojua jambo fulani haramu, bila shaka watu wanafahamu kwamba kujiua ni haramu, lakini hajui hukumu yake, yani malipo yake kwa kujiua. Kwa mathalan, najua ni haramu lakini mimi au mathalan kuiba najua ni haramu lakini sijui kwamba wakati wa mkono. Umenifahamu? Kuna kujua Hukumu ya jambo kwamba hii ni haramu, alafu na kujua ile adhabu yake, hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu akiwa ajua jambo hili la haramu alafu akalifanya, hata kama ajui ile adhabu yake, basi ataadhibiwa. Simenielewa? Mathalan, mtu amejiua kwa kuwa hajui hukumu kwamba kujiua ni haramu, amefanya hivyo jahalan, huyu hukumu yake naye ni nyingine. Lakini sasa huyu ajua haramu, lakini hajui kwamba adhabu yake ni hiyo, huyu ataadhibiwa kwa kuifanya irtikabi ya haramu, ikiwa Allah akitaka kumwadhibu katika hili. Na masala ya taawili kwamba aona kwamba kwa maslahi ya Uislamu mathalan, kuna fatawa za ahlul ilmi zinaeleza kwamba mtu mathalan ni askari amekamatwa katika jihadi fi sabilillah, anatezwa nguvu, anaadhibiwa, aseme. Na iletwa fatwa kwa Sheikh Muhammad bin Ibrahim, usikumbuki ni nani, akaulizwa kwamba kuna baadhi ya mawaji mtu analishwa anatamka, je, anafaa kujua? Akasema naam. Kwa hilo ni swala jingine sasa nalo liko. Ama masala ya mtu kuamua tu moja kwa moja ajifunga mabomu, ajiingie katikati ya watu, kama ni sokoni, kwenye gari ajilipua, haya masala ya kinyume na usawa. Alafu wanawachuoni wanazungumza mathalan kama iwe tujalie kwamba ndio hivyo yafaa, basi iwe ni kwa amri ya qaid, kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Lakini si mtu atasarrafu yeye mwenyewe, akifanya hivyo atakuwa amejiua. Itafaa kumlakini ya mtu asiyekuwa Muislamu, yani mshirikina, Mkristo? Haya tumeeleza kwenye darasa iliyotangulia kwamba yafaa kumlakinia la ilaha illa Allah. Umekwenda kumtembelea mtu mgonjwa Yahudi au Nasara, ukamwambia aseme la ilaha illa Allah, sawa, inafaa. Ikiwa atakufa kwenye la ilaha illa Allah katika wakati unaokubalika, basi atakuwa min ahli aljanna. Na haya ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijana wa Kiyahudi. Nadhani maelezo yake yalipita kwenye darasa iliyopita hapo nyuma. Sielewi swali hilo. Hal yakunu al-insanu kafiran bitarki as-salah? Yani masala yana khilafu, nadhani inafahamika baina ahli ilmi, na lugha tunaizungumza sisi nadhani pia inafahamika. Mtu anakufuru kwa kuacha kuswali mutaammidan, hata kama anaitakidi wajibu wake. Najua swala ni wajibu, nitaswali, niombee dua, lakini haswali miaka nenda miaka rudi. Sasa wamekhtalifiana wanawachuoni atakufuru kwa kuacha swala ngapi? Wengine wanasema kwa swala moja tu, akiacha swala moja mutaammidan yakfur. Na Sheikh Fauzani rahimahullah hafidhahullah taala aulizwa, je, yafaa kumwombea maghfira mtu tariku sala mata ala tarki sala? Asema la yustaghfar lah wala yusal lahu rahma. Mtu amekufa akiwa ameacha kuswali, asema haombewi maghfira wala haombewi rahma, kwa mata ala ghairi lislam. Na kama japokuwa sala moja, sema japokuwa sala moja, maadamu ameacha mutaammidan, ameacha kwa makusudi, hana udhuru yote, sitaki tu kuswali. Maana ukimuuliza, ehe, wewe una udhuru gani, mbona ukuswali? Ataanza kuchekacheka, ataingiza huku, atatoa huku, aona kama mzaha mzaha hivi, makusudi tu, miaka nenda miaka rudi. Akifa katika hali hiyo, hata kama atajitokeza watu watamswalia, watafanya hivi, lakini hayatamsaidia kitu. Umefahamu? Kwa hiyo inaonyesha ile ukubwa wa sala na nafasi yake katika Uislamu, sio kitu cha maskhara. Hapa kunakuja maswali mengi, lakini mengine ni masala ya kujiua na shubuhati na nini. Naona Si katika nafasi yake, ndio maana siyajibu maswali haya kwa sababu ataturefushia muda. Maelezo yake ni marefu, kila kitu kina nafasi yake. Sio katika masharti ya tauba ni kumuomba msamaha uliyemkosea, lakini mtu hataki kukusamehe, utajitahidi, umeshindwa, utafanyaje? Tayib, mtu katika sharti za tauba, ikiwa kuna masala ya madhalim bainaka wa baina alabdi, basi ni atakhliya, wanasema masala ya madhalim baina alibad, yani watu wamedhulumiana wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Haya ni masala ambayo yako nje na zile haki za Allah. Masharti ya tauba yanakuwa ni manne, linaongezeka sharti la kusalimisha haki ya watu. Kama ulichukua kitu cha mtu mrudishie mwenyewe. Kama ni heshima yake umeivunja na ukastahiki, yani umevunja heshima yake, basi mtakase, mtakase kwamba yeye aliyozungumza katika kumvunjia heshima, wamtakasa kwamba si kweli, nimemzulia tu mimi, na mtaje kwa uzuri, mtaje kwa uzuri. Na wala haijashurutishwa kwamba ukiwa mtu umemsengenya basi umfuate, mwambie bwana, mwaka juzi nilikusengenya hivi na hivi, ukaanza kumtajia yale mabaya ulikuwa uliyozungumza dhidi yake, hapata kalika tena. Yaani mambo ambayo yeye alikuwa hakuyajua wewe ulivyokuwa umeyasema. Uvumi hajui umetoka wapi, kashfa hajui imetoka wapi. Alafu leo sasa waambie bwana, kuna kipindi palizuka maneno fulani, basi ni mimi nilikuwa ndiye nimekusema bwana, mimi nilisema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo naomba unisamehe. Unaonaje hapo? Ina maana pengine mwenyewe kama alishasahau mambo yale akawa amevumilia, ameisha, wewe tena ndio unakuja kuyaibua tena upya kabisa, vita vitaanza. Si katika hikma ya kisheria. Kwa hiyo ikiwa wewe umeharibu ukamvurugia mtu heshima yake, kama vile ulivyoivuruga itengeneze sasa. Maana watu hawajali, mtu aweza akaamua tu kuvunja heshima ya mtu, na ni katika vitu ambavyo vimetiliwa mkazo katika sheria. Naona katika jambo hili katika nchi nyingi au mahali sehemu nyingi hayatilii umuhimu, lakini mimi naona katika Almamlakatul Arabia Saudia, kwa sababu ya kutabiki kwao sheria ya Allah tabaraka wa taala kwa kiasi unachokiweza, umefanikiwa sana, kwa sababu hata daia shekhe, unaona kwamba huyu ni shekhe amefanya jambo fulani, kamsingizia mtu jambo ambalo hana, kalizungumza jambo labda kimakosa, yule anayesingiziwa akishakwenda katika mahakama akifikisha, yule atakiwa lete bayina, lete bayina juu ya jambo, juu ya mtu huyu. Hauna bayina, unakwenda sijini na viboko. Nakumbuka hata Sheikh Usama Al-Utaibi hafidhahullah ta'ala limempata jambo hili hivi karibuni, na mahizbi wafurahi sana. Alimzungumza mmoja katika watu, bwana akaenda mahakama, kaitwa kwa kadhi, kadhia ikapita, kaambiwa lete bayina, hamna bayina, viboko 150 na jela miezi 6. Unasemaje hapo? Lakini watu wakatawasata, wakaingilia katikati, baadhi ya umara wakaenda kumuomba yule mtu kwamba basi msamehe hili la viboko, likaondoshwa lile la viboko, kijela liingia. Kwa hiyo hakuna mchezo. Na hii kadhia iliyopita ya Sheikh Muhammad Hadi al-Madkhali na Sheikh Ibrahim al-Ruhaili, Sheikh Ibrahim alikuwa anakwenda kwenye mahakama kwa kadhi au mubahala, mujadala au kwa kadhi. Na kwa masala yakifika huko, ina maana kwamba itaangaliwa bayina, hakuna viboko. Lakini humu mwetu watu hujisemea tu, watu wakazungumza maneno haya. Ni masala ya huquq. Kwa hiyo kama umemchafua mtu mtengeneze, si masala ya kumfuata na nini.
Yako mambo ya kumfuata mtu. Wengine wakwambia mtu kama ikiwa uliwahi kuzini na mke wake, basi watakiwa ukamwombe msamaha. Tena ende na panga uwe ushalinoa. Naambia bwana, mimi nimekuja, panga ili chukua, lishike vizuri bwana, ndio nikuelezee kisa. Alafu anza kusimulia kisa sasa, bwana wajua mimi binadamu niliteleza hivi, lakini ushampa panga liko mkononi. Hizi ni habari, hizi ni fatawa za kiibilisi. Kuna fatawa namna hiyo. Na ndio maana hao wenye kutoa fatwa hizo wala wenyewe hawaziwezi. Wewe sio sawa. Je, kama hajaolewa tunamwomba msamaha babake. Kwa hiyo masala hapa nataka kutia mkazo kwa masala ya hukuki za watu, sio lazima ukamtake radhi yeye mwenyewe ukamuombe na nini, hasa inaangalia mazingira. Kuna baadhi ya mambo italazimika uende kwa kuangalia masalih na mafasid. La, haiwezekani mwingine pengine kashakufa au pengine shari itakuwa kubwa zaidi kuliko vile itakavyokuwa, na pengine unaweza kutaka ushauri kwa watu, mimi bwana nimemkosea mtu fulani, mimi nifanye nini? Uliza, kwa sababu dawau al-ayyi sual, dawa ya ujinga ni kuuliza, usijifanyie mambo tu. Ikawa sasa pengine wewe una urafiki na udugu na mtu mwapendana, na huko nyuma ulimchafua, sasa tena waanza kuibua vidonda vilivyopona, si sawa. Usifanye namna hiyo. Kwa hiyo utakiwa uangalie, ukadirie mambo kwa vipimo vyake, kitu kizuri na cha sawa sawa. Ikiwa umeliharibu jambo, umemsema mtu vibaya, mtaje kwa uzuri, hakikisha mpaka uzuri ule unaenea kwa watu kwamba sio hivi, ni hivi, ni hivi, sawa ni hivi. Kinyume cha hivyo ukawa umekaa nalo, ile mtakwenda kulipwa siku ya Kiyama. A'rad, heshima za watu, na katika mambo ya mwanzo mwanzo kuhukumiwa baina ya watu, kwa sababu katika mambo ya ibadati na a'mal baina ya mja na Mola wake, kitu cha kwanza kuhukumiwa ni as-sala. Katika masala ya hukuku za watu, kitu cha kwanza ni ad-dima, damu, alafu zinafuatia vitu vingine, a'radhi na mengineyo. Maswali mengine sielewi, hiyo ni ya kipembeni kwanza. No.
Yaani hapo kuna swali nimetaja sana kwamba iliyotokea sasa hivi na matukio haiwezi kumfanyia tani katika upande wa uadilifu wake na kuwajibika wake.
La, hilo halihusiani kabisa. Hilo halihusiani. Hiyo ni bashar. Kama ikiwa tuna makosa katika jambo fulani, yani masala mengine tofauti. Kwa sababu alimuhusisha, sikumbuki ni nani, lakini kuna mmoja katika maduati wa kihizbi alimuhusisha kwamba ni katika jamaa wa irhab, alimuhusisha na makundi ya kiirhab, na ilikuwa ni khata. Kwa hiyo haliwezi kumteremsha hilo kwamba achukulie kauli yake. Lau kama ingekuwa mambo yanakwenda namna hiyo, basi asingesalimika mtu. Hapo kuna mtu aliyeuliwa na jambazi, nini hukumu yake ya kisheria? Tumeshazungumza katika darasa zilizopita pia, man qutila duna malihi fahuwa shahid, aliuawa kwa kupigania mali yake atakuwa ni shahidi. Sema atazingatiwaje mtu kwamba anaacha swala maksud na yule anayeacha si kwa maksudi? Sasa hili pia lahitaji utafiti kwamba ufanye bahthi. Kwa maana mtu yule haswali tutajua kwamba na hana udhuru. Anasema lakini hajaacha kwa makusudi. Hana udhuru gani? Ni Nyudhuru za kisheria ziko zinakubalika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaacha swala bila udhuru wa kisheria anaambiwa ameacha kwa makusudi. Makusudi. Kama alikuwa na udhuru wa dhuhuri basi alasiri. Kama alikuwa na udhuru juzi, jana, je? Maisha ndio hivyo hivyo tu. Kila siku ana udhuru. Kama ana udhuru hamwekee sahani ya pilau hapo. Tunaona ana udhuru au hana? Sasa si masala ya kuuliza uliza kwamba je, utajuaje kwamba ana udhuru, si kwamba haya mambo ya moyoni. Kwamba hii makusudi au si makusudi, yafahamika kwamba huyu ameacha bila udhuru kwa makusudi. Tayib, aliyejinyonga akiwa na akili timamu atafanyiwa mambo yote yanayotakiwa kufanyiwa maiti wa kawaida? Naam, atafanyiwa mambo yote kama anavyofanyiwa Waislamu wengine, maadamu amekufa katika Uislamu na simamisha swala, hakuna kilichomtoa katika ukafiri. Ikiwa amejiua basi atafanyiwa mambo mengine, lakini wale ahlul khairi wassalah, maduati, wasiwe mbele, wasiswalie, waache watu wengine waswalie.
Nitakusudia kufanya hathi katika jambo la swala, maanake miji yetu sijui Ramadhani ilitokeaje, lakini ni jambo limekuwa yani furudhi, sijui kama kwa sababu Ramadhani wanavyochukulia watu, sijui kama ni hukuma ndio imehimizwa inavyochukuliwa kiasi ambacho hata wasiswali wanaofanya na watu wanarudi katika toa, lakini
Kuna watu wanaona kwamba kuto kuswali ni jambo tu kama jambo la kawaida tu, isipokuwa Ramadhani kama ukuswali saumu yako haikubaliwi, kwa ndio mtu aingia msikitini kuswali. Na saumu wanaona kubwa zaidi kuliko swala, kwa sababu saumu yaja mara moja moja.
sasa
Na mtu mwingine akaona kwamba kunywa pombe ni dhambi kubwa zaidi kuliko kutokuswali. Mtu anasema afadhali mimi siswali kuliko ile anywa pombe, na hali ya kuwa kunywa pombe ni kabira katika kabair, sio? Kunywa pombe ni dhambi tu katika madhambi makubwa, lakini kuacha kuswali ni kufur, kufur billahi, ni kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo dhambi zote unazozijua wewe ambazo ziko duna al-kufr, duna shirki, haziwezi kuziingia kwa dhambi moja tu ya kuacha kuswali. Yaani dhambi ya kuacha kuswali yashindana na uchawi, na hukumu zao zinafanana. Hukumu ya tariku sala na hukumu ya sahiri inafanana, ya mchawi. Kwa hiyo haya masala yamekuja katika miji yetu, watu wanalipuuza ili jambo la kuswali, ikawa watu waswali Ramadhani hadi Ramadhani, pengine na zile fatwa wanazoambiwa kwamba usiposwali mwezi wa Ramadhani saumu yako haikubaliwi. Lakini pia si hivyo, ni masala tu ya kutotiliwa mkazo. Maana tufahamu mashekhe wa humu walivyo. Kuna baadhi ya mashaikhi misimamo yao ni kwamba asiyeswali ni kafiri, na huu ni mzozo ambao pia tumeudiriki wakati wa kusoma baina ya Sheikh Muhammad Ayub na Sheikh Suleiman Mbwana, Sheikh wa Tamta na Sheikh wa Zaharau. Sheikh Muhammad Ayub anasema kafir, Sheikh Suleiman anasema hapana, fasik. Ikawa mzozo mkubwa na watu wakaandika, Sheikh Muhammad Ayub akaandika kitabu Tarikus Salah. Sasa huko ndani kuna hadithi utakimbia, kama zikisomwa hapa huwezi kuacha kuswali. Hadithi ya Tarikus Salah, hadithi 40 si ngapi zile zikisomwa hapo, yani bighadhi an-nadhar mawdhu nini wama la asla laha kullu ghafin wa samin, ziko huko. Zikisomwa hapo sidhani kama utaacha kuswali.
Lakini mushkila mkubwa shekhe ni kwa watu wanaoswali mtihani unatokea wakati wa kuumwa, kwa sababu kwa maneno ya Sheikh Fauzani kwamba hata swala moja, watu wengi wanaoswali katika mahospitali huko ukitembea, hata mtu ambaye amekwenda anaumwa anajiweza, anaweza kutoka akakufuata wewe ukarudi, lakini inaonekana jambo la kuswali limetupwa. Ya sasa sijui mtu anaswali siku zote alafu wakati wa kuumwa homa ambayo anajielewa vizuri tu, utamwona mtu
Na ni katika makosa ambayo kweli watu wataka kutanabaishwa. Mtu anaweza akaswali akawa msikitini anaswali sala tano, walillahi alhamdu, anadumu katika hilo. Siku akiumwa yuko hospitali, pengine aumwa, afanya operation kidogo, ajitambua, utakuta swala za mpita tu, haswali nini. Sasa nitatawadha vipi? Sasa itakuwaje hapa nitaswali? Yani maswali mengine ambayo Huwezi kutasawari kwamba toka kwa mtu kama huyo. Lakini yote haya ni kukaa mbali na madarasa ya kielimu. Maadamu akili yako iko sawa sawa, basi swala kwako haijaanguka. Hata kama kwenye kitanda miguu yote imevunjika na mikono yote imevunjika, watakiwa uswali. Kwa hiyo watu wengi wanazembea katika hili. Mtu malaria kidogo, mara swala mbili zishampita tatu, haja swali. Vipi swali? Ah, bado bwana. Sasa swala hili ni swala, si swala dogo, ni swala kubwa. Pengine ndio maradhi hayo ukawa ndio safari hiyo. Sasa wafa wewe huna swala. Angalia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anawaambia watu wakati Umar amedungwa kisu, akinyeshwa maziwa hivi, maziwa yanatirizika yanatoka upande wa pili. Ule Abu Lu'lu al-Majusi alipokuja alimpiga khinjar Umar ibn Khattab radhiallahu anhu katika tumbo, akaukata ule utumbo mkubwa, hakufa pale pale, salatul fajri. Alafu akapitisha ile khinjari yake, apitisha huko, peleka huko, akaua watu 14 katika masahaba, alafu naye akajiua pale pale. Akapita Abdurrahman bin Auf akaswalisha kwa khushuu kabisa, watu wengine wameanguka chini wamekufa hapo. Swala ilipokwisha akachukuliwa Amirul Mu'minin Umar radhiallahu anhu akapelekwa nyumbani kwake. Nauliza kama yawa ndio hivi mambo na mnapaswaliwa hapo. Kila mmoja achukua viatu vyake akimbia. Viatu pia vitaachwa msikitini. Watu wakaswali, akachukuliwa Amirul Mu'minin akapelekwa nyumbani. Sasa tabibu amekuja kumtibu, ndio akampa maziwa. Akayanywa yale maziwa yakachirizika pale yalipotobolewa kama vile yalivyo, yana damu damu tu kidogo. Akasema huyu haponi. Sasa sio mahali shahidi hapo. Mahali shahidi akawa anazimia mara anazinduka. Sasa watu wakawa na wasiwasi itakuwaje? Ibn Abbas akasema mimi nitamwamsha. Ilipofika wakati wa dhuhuri akasema as-salata ya amira al-mu'minin. Umar akazinduka. Alipotajiwa sala tu akazinduka. Akamwapia Allah akasema hana mtu imani ambaye hasimamishi swala. La imana man la salata lahu. Hana imani asiyekuwa na swala. Kwa hiyo swala as-sala mpaka mtu anapokuwa katika kitanda cha mauti watu wanaswali. Mtu anapokuwa katika maradhi anaswali. Swala haiachwi. Sinasema wa ausani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, ay muddata hayati. Amenihusia mimi sala na az-zaka muda wa maisha yangu yote mpaka pumzi ya mwisho inatoka khalas. Au iwe sasa umepatwa na ghaibuba, akili ikapotoweka, ikawa wewe umezimia, ukakutwa na mauti katika hali hiyo. Haya ni masala mengine. Sallallahu alaihi wasallam. Tatosha kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.